Ngamia zaidi ya 800 walionunuliwa humu nchini ni miongoni mwa mifugo watakaosafirishwa kuelekea katika nchi ya Oman kupitia bandari ya Lamu. Hii ni mara ya pili kwa mifugo wa humu nchini kusafirishwa nchini Omani kupitia bandari hiyo. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Shughuli ya kusafirisha mifugo nchini Oman kupitia bandari ya Lamu, kaunti ya Lamu, ingali inaendelea, ambapo kufikia sasa zaidi ya mifugo 4,300 tayari inapakiwa katika meli ya MV Banyas 1 kwa usafiri.
Hii meli Banyasi hii ni mara yake ya pili kuja katika bandari hii ya Lamu, na hii meli imekuja hapa tarehe 4 mwezi uliopita, ikiwa na matumaini ya kuchukua wanyama mara moja na kurudi.
Ngamia takriban 800, ng'ombe 580 pamoja na kondoo mbuzi 3,000 ni miongoni mwa mifugo inayosafirishwa nchini Oman, biashara ambayo imefanyika kwa awamu ya pili, ambapo meli hii ya MV Banyas 1 iliweza kutia nanga tarehe 4 Novemba ya mwaka huu kabla ya kung'oa nanga.
Hii meli ilipokuja ikachukua ikapakia na ikaenda, vile vile ilirudi haraka. So wakati ilirudi haraka, ilikuwa inatarajia itakuwa tena wanyama wako tayari, naye wale wa kuleta wanyama na kuweka tayari hawakuwa wameshatayarisha. Hiyo ndio sababu hii imekaa sana, na niko na uhakika kuwa sasa ikirudi, hii changamoto itakuwa ishatatuliwa. So,
Mkurugenzi wa bandari ya Lamu Engineer Vincent Sidai, kama tulivyoweza kumsikia, ni kwamba ameshinikiza ama amehimiza serikali za kaunti humu nchini kuwaelimisha wafugaji mbinu za kisasa za kufuga mifugo wao kutokana na soko la karibu la kusafirisha mifugo wao.
kwa hakika ile consignment ya kwanza ilienda, ilikuwa very successful, na that is why wamerudi tena. Hiyo ndio sababu tunaomba Wakenya, leteni wanyama, soko sasa hiko ya wanyama.
Rahma Rashidi, Runinga Citizen, Lamu.